Wananisimulia hapa wote wanashangaa, hajai kula hivyo tangu ni mzae.
Jamani.
Kwa hiyo hivi nikawa nimechukua moja, simtumie message kwamba nitakuja nichukue mbili.
Uliniambia utazichukua mbili zile unga.
Yaani naomba hiyo moja, mwambie huyo mdada aniwekee pending. Kati ya kwa sababu kesho ni Jumapili kanisani, nitakuja niifuate.
Usijali mpendwa. Aya, nitakuwekea utaipata mpendwa.
Hey, na akasema na sisi wenyewe tulikuwa tuna mtoto wetu anasumbua kula, lakini anakula sasa hivi mpaka tunashangaa.
Shukuru sana nakula.
Mwe kama inatusaidia kwa hivi, ngoja tuendelee.
Naamini itamsaidia. Mimi mwenyewe mtoto wangu wa nyumbani ndo huyo ambaye alikuwa anasumbua nikaanza naye. Nilipoona kwamba kuna mafanikio mazuri nikasema ngoja na mimi niuchukue huo uji niwaletee na wenzangu.
Hiyo namba yenyewe nimeitafuta kwa sababu nilimpigia yule Mauki, sio anajiita. Akapiga namba nikapiga, akapokea mtu wa Mafinga. Ni yule wa Mafinga nikamwambia bwana, huko Mafinga mbali, mimi mpaka uniagizie.
Ndio. Nyumbani.
Ni nataka mtu wa Iringa. Baadaye nikawa nimepita kwenye peji yake Flora, nikakuta namba pale, nika screenshot, nikakutafuta ile. Ukaniambia umeisha. Baadaye ukawa amenitumia message uji umekuja, nikawa na sita sita. Yaani nikaona kama sina uhakika hivi. Sasa
Ukawa unaogopa.
leo nimefika hapo nilipouangalia nikamwambia yule dada, dada usiwe na wasiwasi. Ngoja nichukue nikatesti hii pakiti moja kwa sababu mtoto mwenyewe ni mmoja tu.
Ili ukiona inamsumbua ama itamsaidia ujue unafanyaje.
Nikiona ehe. Sasa narudi hapa ananiambia huo uji ulienda kumnunulia ni kiboko. Leo Aliana anadai chakula.
Jamani, Mungu ni mwema. Naamini atakula, atakuwa na afya njema sana.
Kweli anachoweka kwenye huo uji. Be.
Nasema naamini ataendelea hivyo, atakuwa na afya njema kabisa.
Yaani Mungu anisaidie. Mbona kakiwa kanapenda tu haina shida kabisa. Hata akiwa anabebewa pati moja nini anachanganya na vyakula vingine sio mbaya.
Sio mbaya kabisa kabisa.
Babake mwenyewe akasema hapa, akasema hivi, nenda kambebee mbili, tunajenga hapa, hiyo si mfuko mmoja wa simenti tu, kabebe. Maana nilijua, unajua hiyo bei tulikuwa nasema ni kama kwa mimi natengeneza ile hapa nauza 4,000 tu, nikamwambia babake atakubali kweli 15,000 kilo moja.
Kwa 15,000 kimoja.
Nikamwambia ile, nikajisemesha leo asubuhi, akasema hivi kwamba hapa tunajenga tunafanya nini, wote mfuko wa simenti mmoja kambebe.
Jamani, asanteni sana.
Kweli, ngoja ili kumwambia anti yake tunamrudia jioni, ngoja tukanunue na maziwa kabisa, jioni tunamrudia.
Mnaweza mkamchanganyia pia na maziwa ukawa mzuri zaidi ya hapo.
Na nilimwekea maziwa, nimemwambia kanunue tu pakiti moja ya sasa tuweke, tumemwekea bahati mbaya ukawa umeshika ukaungua.
Ukawa umefika chini.
Lakini kula sasa kwa mara ya kwanza tumejifunza.
Na muhimu kuzingatia uive vizuri tu, yaani uive vizuri kwa moto mdogo mdogo, usiungue.
Yaani wala hamna shida kwa kweli. Nitakuwa na usimamia mwenyewe kwa sababu saizi nipo tu na corona hii, hamna shida.
Haya, asante mpendwa.
Haya, poa.
Haya, asante, karibu sana.
Nitakuja. Na hivyo una urembo urembo hapo. Mimi nilikuwa nasikia tu kuna siku nimeona tena kwenye Instagram. Moto Cosmetics. Nikasema hili duka liko sehemu gani? Mbona mimi sijawahi kuliona?
Ndio sisi wenyewe.
Hamna shida bwana.
Haya, asante, karibu sana mpendwa.
Poa.
Haya.